Bwana sikia nikwambie. Mimi bwana hilo swala lako kuanzia sasa ninavyokuambia mimi nalivua.
Kiukweli mjomba, nakushukuru sana.
Naam. Na nilitegemea lazima mjomba utakuja kunipa shukrani zangu. Ila mjomba, una heshima.
Majanga yako ya kwako ya kwangu ya kwangu. Sitaki tena urafiki huo. Haiwezekani ndugu yangu. Wewe mimi utaniweka kwenye matatizo ndugu yangu. Mimi sipendi bwana. Mimi mwenyewe la kwangu tu nimehangaika nalo mpaka nimemaliza. Kwa hiyo sikia bwana, mimi sitaki chochote kuhusu wewe.
Hebu ndio mnafundishwa kwamba mkiongea na wakubwa wavae kofia hivyo. Hebu geuza kofia yako nyuma mjomba.
Sawa mjomba.
Hey, wewe mjomba hujafundishwa heshima?
Si unajua tena sisi vijana kileo mjomba.
Hamna hiyo, hamna vijana na nayo mjomba. Hamna vijana. Haya, leta ripoti mjomba.
Potelea mbali. Utajua mwenyewe bwana. We vipi bwana?
Sasa kama nilivyokuambia mara kwanza, ile jambo langu limeenda sawa.
Ndio. Hongera. Hongera. Hongera mjomba. Safi. Safi sana. Safi. Unajua mjomba, nawe nikwambie kitu mjomba. Unajua sisi enzi zetu, enzi za ujana wetu, mapenzi yalikuwa tutunyeza sasa hivi sasa mapenzi sasa hivi nyinyi mnawaza hela mjomba. Yaani nyie mtu kama una tu hela shida. Sisi wenzenu tulikuwa mtu akimpenda anampenda ukweli kutoka kwenye moyo wake.
Na lingine sasa mwanangu, mimi ninachokihitaji ndugu yangu, hela yangu mimi utanipa. Ndio nataka hela yangu 30. Utajua mwenyewe, ila mimi hela yangu nitaipata ndugu yangu, kwa sababu wewe bwana unataka kuniingiza mimi kwenye matatizo ndugu yangu. Hilo sio dogo hilo. Wewe umeona hili kubwa, unaniambia mimi nena mimi naumwa, unaumwa nini?
Tatizo la mjomba. Kwa hiyo mjomba, mimi naweza kusema kwamba na shida hii nitakupa kazi.
Moja.
Mlete hapa mchumba wako na nimpe maneno yamuingie.
Basi mimi hilo nitalifanya mjomba.
Shanisoma? Shanielewa mjomba? Fanya hivyo mjomba. Mlete hapa nikae naye, niyajenge vizuri haya, mwishi vizuri.
Wewe sikia. Unaondoka? Unaondokaje? Unaondokaje na mimi hela yangu hujanipa? Oya, acha makuzi bwana nani? Oya, tutakuja kugombana bwana. Sikiliza bwana. Mimi uko jela naweza nikaishi ujue. Wewe usinichukulie poa hata kidogo ndugu yangu. Nipe hela yangu. Nipe hela. Oya. Unajifaa kunikatia simu si ndio? Sasa subiria. Ngoja, tutatafutana tu. Tutamalizana, wewe subiri.
Msishike hela, hela ipo tu, na hela tunakufa tutaiacha.
Nitafanya hivyo mjomba.
Sio utafanya hivyo, fanya sasa hivi. Mimi jioni naondoka, naenda nani? Naenda Kisemvule. Nenda Kisemvule, kule Kisemvule kuna nani leo? Kuna nini? Tunasema sisi zikili. Mwana mwali kamlilia mama mwana mwali.
Mm.
Jomba bwana jomba.
Mjomba.
Kwa hiyo mimi Kisemvule nina nani huko?
Ndio.
Na kwa hiyo fanya haraka kaenda kanichukue sasa hivi.
Basi ngoja nimlete sasa hivi mjomba.
Shaja jomba?
Sawa sawa.
Sawa, haina shida jomba.
Sawa.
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 Halo.
Mambo baby.
Nani bebi wako?
Wewe, mimi sio baby yako?
Tena sikiliza. Kuanzia leo kila mtu afanye mambo yake.
Kanikatia simu. Au karudi kule jamaa yake yule. Kumbe anijui. Mfano nilionyesha siku ile kwa yule bwana yake.
Karibuni.
Asante mjomba, shikamoo.
Asante mjomba.
Malaba mama, malaba mama. Habari za nyumbani?
Salama.
Karibu mama. Karibuni.
Mjomba, huyu ndo mpenzi wangu nilikwambia.
Naam mjomba. Mjomba unanifundisha yaani kocha anafundishwa mpira na mwanafunzi wake. Hamna kitu cha mjomba. Mimi mbona namjua huyu binti.
Kumbe unamfahamu vizuri.
Mjomba, namjua mjomba.
Kila siku nataka tu nikutane huko huko. Leo mimi hata nilitaka nikwambie hivi, nataka nipeleke kwako na bado tumejiongeza.
Wewe ni sio bebi wako?
Huyu ni mpenzi wangu.
We! Nani mpenzi wako? Wewe unanijua mimi? Baby, mimi simjui huyu, wewe mtokea wapi?
Hapa itakuwa kuna kitu kinachoendelea katikati.
Vipi za siku binti?
Salama.
Sawa sawa. Niambie mjomba.
Sasa mjomba,
Naam.
manake ulisema nimlete.
Safi kabisa. Sawa sawa.
Sasa manake nimetimiza wajibu wako.
Ni kweli kabisa mjomba. Mjomba, mimi nafikiri kikubwa ambacho nilikuwa nasema umlete nilikuwa na lengo langu hili moja.
Moja.
Unajua binti, nikwambie kitu mama. Sasa hivi dunia ilivyo, yaani mnaigeuza. Mnaipindua dunia. Dunia ya zamani na sasa hivi mnaifanya tofauti. Si unanielewa elewa hapo kidogo? Sasa hivi mambo mengi bila pesa hayafanyiki. Tofauti na zamani. Sasa muda mwingine jambo linaweza likawa zuri, upande mwingine jambo linaweza likawa libaya. Katika swala la mapenzi, asilimia zaidi ya 100 mapenzi yanaharibika mkiendekeza hela. Mapenzi sio ya pesa. Mjomba, mwanzo nilisema kwamba zamani sisi tulikuwa tunapendana kiukweli kweli kutoka kwenye moyo. Lakini nyinyi sasa hivi mnapendana kwa sababu ya pesa. Kwa hiyo mama, kikubwa nilichokuitia ni kwamba huyu mjomba wangu kakupenda sana. Sio unanielewa?
Nakuelewa mjomba.
Kakupenda sana kutoka kwenye moyo. Mama, pesa zinapita ujue. Wangapi wamekufa hapa wamezacha pesa? Pesa ni chachandu. Unajua maana chachandu? Chachandu maana yake ni kuzimuazimua. Kwa hiyo pesa inazimua mapenzi. Unanielewa? Kwa hiyo mapenzi sio pesa ndio iendeshe mapenzi, ila bali mapenzi ndio yaendeshe pesa. Kwa hiyo mimi nilichokuwa na kujaribu kusisitiza kama mjomba wangu, mwanangu, umpende mwenzako kutoka kwenye moyo, msipendane kwa ajili ya pesa. Mwana kalonga kalonga mwana kalonga mwana kalonga kalonga mwana kalonga.
Sema kisirisiri jina lako.
Baby, karibu sana kwenye chumba changu.
Asante. Chumba chako kizuri.
Kawaida tu.
Unataka kujua tatizo kubwa lililomfanya mke wako akumbane na matatizo yaliyompata?
Ndio.
Sasa majibu yako yanatoka, lakini siwezi kuyatoa mimi. Ngoja nimkaribishe mwenyewe ndo aje kuyatoa majibu yako, ujue ni kipi kilichomfanya mke wako aweze kupata na matatizo. Sawa sawa, ila sasa tulia, usiogope.
Sawa mkuu. Sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Sawa sawa.
Lakini baby, una malengo gani kuhusu mapenzi yetu?
Malengo ni mengi sana niliyokuwa nayo, lakini mojawapo sijapanga kukuchezea baby wangu.
Mchezea? Yaani mpaka hapo mimi hata sijakuelewa.
Namaanisha baby, nataka uwe mke wangu wa ndoa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Habari ya kwako?
Salama tu.
Wewe ndo Kinazi?
Ndio mimi.
Oh, sawa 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 sawa. Nimeitwa kutoka mbali, nimeambiwa una tatizo.
Ni kweli kabisa.
Sawa sawa sawa. Sasa nimepewa maagizo ni kwamba jitahidi sana usichukue hatua mbaya kwa utakayopewa majibu. Unanielewa Kinazi?
Nimekuelewa, nimekuelewa.
Unanielewa?
Nimekuelewa mkuu.
Sawa. Basi subiri kidogo.
Ogopi baba. Sawa. Sawa, sasa sikiliza majibu Kinazi. Kinazi, sikiliza majibu. Aliyefanya tukio hilo kwanza ni swala la uwivu Kinazi, ni uwivu tu wa mapenzi. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Ni wivu wa mapenzi, ni ndugu yako.
Kweli? Jambo la kumshukuru Mungu, natamani liwe kesho au leo.
Ah.
Mtazame huyu, utakuwa unamfahamu. Lakini huyu hakuwa na peke yake, alikuwa na mwenzake. Ngoja nikuonyeshe naye pia tumjue
Alafu leo baby, unajua leo mama nyumbani hayupo. Ya leo sana ndo naondoka nyumbani.
Kichaka pewa lungu.
huyu kijana.
Yako engineer, sisi bado tumeleta kwako hapa, ambia ndugu yangu bwana, ngoja mpelekee ndugu yako kule. Anaweza mambo haya.
Mimi nitairekebisha, haina shida, ndio ishafika tena nitaitibia.
Hawa ndio waliofanya tukio. Kwa hiyo mimi nimeitwa ili tu nikupe haya majibu. Kwa hiyo naomba nirudi nikampelekee mwenyewe ili muweze kukupa tiba gani ya kuweza kudumu na kuishi na mke wako. Kinazi, umenielewa Kinazi?
Sawa, nimekuelewa mkuu, nimekuelewa.
Umenielewa? Naomba niondoke.
Asante sana.
Niondoke Kinazi. Haya, naomba mzigo wangu.
Asante.
Sawa.
Asante.
Haya, asante. Sawa baba, asante.
Asante.
Bila shaka mambo yanakwenda vizuri Kinazi.
Ndiyo mkuu.
Amekuja eh?
Amekuja, Ya.
Kakwambia kila kitu eh? Sawa sawa, bila shaka umefahamu.
Nimefahamu.
Sawa, ila na kusisitiza kama nilivyokuambia hapo awali, tafadhali usiseme, sawa?
Sawa.
Umenielewa Kinazi?
Sawa, nimekuelewa.
Sawa, kakwambia jini?
Kaniambia leo fanye matukio haya yote.
Naam, ndugu yako.
Ni ndugu yangu wa damu, ndio.
Ai, hey.
Tena ni kakaangu kabisa.
Jamani, basi subiri nikupe dawa itakusaidia. Binadamu sijajua tatizo ni nini, lakini nitaangalia kwa nini walifanya hivyo.
Sawa.
Ngoja nikupe dawa na maelezo yake, sawa baba?
Sawa.
Aliyosema baba kamtibia mwana, aliyosema baba kamtibia mwana, na mwanaye kapona, na mwanaye kapona. Aliyosema baba kamtibia mwana, sema baba, itikia kamtibia mwana. Aliyotenda baba mwana, aliyosema baba
Kamtibia mwana. Kamtibia mwana.
na mwanaye kapona, kamtibia baba na mwanaye kapona.
Kamtibia kamtibia baba.
Sawa sawa sawa. Sasa hii inaitwa kamsafishe mama, kamsafishe mama.
Mama.
Hiyo ni dawa ambayo utaitumia wewe, ukishapika chakula utamwekea mama. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa, nakuelewa mtaalamu.
Mwekee tu. Hii nimeweka ni utatumia mara tatu na hii utatumia mara tatu. Hizi ni dawa ziko sawa sawa, lakini zina matibabu tofauti. Hii ni kwa ajili ya kumtoa kabisa mashetani, hii ya kumfanya sasa arudi kwenye uhusika wake awe binadamu. Unanielewa?
Sawa, nimekuelewa, nimekuelewa.
Unanielewa Kinazi? Unanielewa baba?
Ndio.
Sawa basi, ngoja nirudishe kwa kiti mwenyewe ili pia aweze kukuaga na kukupa mafafanuo zaidi. Unanielewa baba?
Sawa, lakini mtaalamu, naomba unisaidie na kinga kabisa.
Naam baba. Sawa. Na kinga basi saa kiti atakupa.
Ndio.
Ngoja nirudishe kwa kiti eh.
Sawa.
Sawa, mimi nakwenda eh.
Asante.
Aliyemtibia baba kamtibia mama, tibia baba kamtibia mwana, na mwanaye kapona.
Kamtibia mama.
Mjomba vipi?
Safi.
Umefanikiwa?
Nashukuru Mungu nimefanikiwa.
Sawa sawa. Wamesemaje wakulungwa?
Walichokisema wao ni wamenipa dawa.
Wamekupa dawa.
Wamenipa dawa.
Ndio.
Hii ni kwa ajili ya kuondoa mapepo.
Sawa sawa.
Na hii ni kwa ajili ya kumsafisha mwili wake.
Aha. Sawa sawa. Kuna jingine labda?
Jingine nilimuuliza kuhusu kinga.
Kinga. Kinga.
Ya.
Sawa. Sasa kinga. Ngoja. Kinga ipo. Sasa hii kinga hii ina kitu kimoja. Itabidi nikigoja kwanza. Ni kweli sasa unajua nikwambie Kinazi.
Naam.
Binadamu si watu wazuri.
Sana.
Binadamu si watu wazuri. Kwa alofanya ni nani?
Ni ndugu yangu wa damu.
Ndugu yako wa damu?
Kabisa.
Wewe.
Yaani baada ya yeye ndo mimi.
Usiniambie.
Haki ya Mungu nakwambia mtaalamu.
Na sababu ni nini?
Sababu ni wivu wa mapenzi.
Ay. Yaani ndugu zako kumbe wa damu ndugu yako mama yangu. Pole sana.
Ishapoa.
I see. Kwa hiyo ndugu yako unakaa naye au anakaa wapi?
Hapana, yeye anakaa kivyake na mimi naishi kivyangu. Isipokuwa tu huyo mwanamke yeye ndo alikuwa wa kwanza kumtongoza.
Pole sana.
Sasa akamkatalia.
Ndio. Kama jini kakufafanulia kila kitu vizuri, ila ndugu wabaya. Nilikuwa sijui kama ni ndugu yako.
Wewe acha.
Kwa sasa kama jini kabisa ni ndugu yako akwambia jini.
Ndugu yangu kabisa na jina akanitajia.
Hebu acha nikusaidie kuweka huko. Sawa. Sasa umeona hii?
Naam.
Hii sio karatasi. Ukidumbukiza kwenye maji, yale maji yake yanayayuka yale. Kwa hiyo utatumia maji kuweka kwenye ndoo utaoga kwa siku 7.
Okay. Sawa.
Sawa. Hii usione kama hii ni karatasi lakini imeshatia kwenye dawa. Hii itayayuka. Maji yake unaoga unatumia kwa siku 7.
Kwa hiyo naoga peke yangu au na mke wangu?
Hii unaoga peke yako.
Okay.
Peke yako kwa sababu utapokuwa unamsalimia mke wako au mtakapokuwa unamkutana kumshika kumkumbatia, basi inamwambukiza na yeye.
Aha, sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Pole sana.
Nishapoa.
Sawa sawa. Ila jini alichoniambia akasema sisi mara nyingi hatuchukuage hela.
Sawa.
Hatuchukuage sisi. Sisi baada ya kupata mafanikio ndio unakuja.
Basi sawa
Sisi kwetu ni baraka tu. Baraka za kutuombea sisi dua. Sisi tupo kwa ajili ya kuwasaidia watu. Hatupo kwa ajili ya kuwakandamiza watu.
ni kweli kabisa mtaalamu.
Kwa hiyo utakajisikia kwamba bana nimepata hichi kikubwa naleta kwa mjomba basi.
Basi inshallah.
Basi ndugu yangu naomba nikutakie safari njema.
Asante sana mtaalamu.
Haya bwana.
Nashukuru sana.
Pole sana ndugu yangu.
Asante.
Hai, pole sana.
Ngoja nikuache basi.
Haina tabu baba. Kwa heri baba.
Sawa.
Naona umefurahi maana ulikuwa unanisumbua.
Bwana. Asante.
Ndugu yangu nashukuru bwana.
Haya.